Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, ninakukaribisha leo hii katika kipindi kizuri ukipendacho cha Jifunze Biblia. Leo tutakwenda kuendelea na somo la 16 katika mfululizo wa mada inayoitwa Ifahamu Biblia. Hivyo ninakukaribisha uwe pamoja nami kuanzia wakati huu mpaka tutakapomaliza. Na kabla ya kwenda mbele, tujikabidhi kwa Bwana. Baba Mungu, asante kwa sababu ya neema hii ambayo umetupa watoto wako. Tuko mbele zako kwa ajili ya kujifunza Ifahamu Biblia. Mungu mwaminifu, ninaomba ukapate kutuhudumia kwa mapenzi yako, na mtazamaji wangu ukiendelea kuachilia ufahamu kwake kupitia yule Roho wako aliye mtakatifu, aliye mwalimu mkuu, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kuamini, amen. Penzi mtazamaji wa Sibuka TV, leo tunayo sura ya 4 na ni jinsi ya kujifunza Biblia. Tunajifunza jinsi ya kujifunza Biblia, na mimi naitwa Mchungaji Richard Michael Mmasy, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Unyinga, niko hapa Singida Manispaa, ninamtumikia Mungu mahali hapa. Waweza kunipata katika email address ambayo inapatikana kwenye screen yako hapo, lakini katika social media Facebook, Instagram, YouTube na TikTok waweza kuandika Mchungaji Richard Mmasy, nawe utakuwa umenipata kwenye hiyo mitandao ya kijamii na utajifunza mengi kwa yale yote niliyokwisha kuyapakia tayari. Hivyo ninakukaribisha uwe pamoja nami. Kumbuka ya kwamba katika Sibuka TV kipindi chetu cha Jifunze Biblia kinapatikana siku ya Jumatatu kuanzia saa 10:30 mpaka saa 11:30 jioni, na marudio yake ni siku ya Ijumaa saa 6:30 mpaka saa 7:30 mchana. Hivyo kama ungependa kuendelea kujifunza Biblia pamoja nami, basi naomba uhakikishe kwamba katika siku hizo na masaa hayo unawasha runinga yako na unaanza kufuatilia moja kwa moja. Lakini pia kama unahitaji kwenda katika YouTube account, utaandika TV Sibuka EAGT, na hapo utaweza kupata vipindi mbalimbali ambavyo vimekwisha kupakiwa vya kimafundisho vinavyorushwa katika chaneli yetu hii pendwa ya Sibuka TV. Kumbuka ya kwamba yako mafundisho mazuri sana kutoka kwa wakuu wetu, askofu wetu Daktari Brown Abel Mwakipesile pamoja na ofisi yake na wengine wengi ambao ni walimu mahiri ambao wanafundisha vipindi mbalimbali katika TV yetu ya Sibuka TV. Hivyo mpenzi mtazamaji, naomba uendelee kujishikamanisha na TV yetu ya Sibuka ili uweze kuendelea kupata mafundisho zaidi yatakayokusaidia wewe kukua kiroho na kuwa kiroho. Karibu sana. Kipindi kilichopita tuliangalia mada ya jinsi ya kujifunza Biblia. Jinsi ya kujifunza Biblia. Na katika hiyo mada tulijiuliza maswali kadhaa. Na maswali haya ni kwamba, je, mtu anapata nini katika kuisoma Biblia? Yaani ya kwamba mtu ana faida gani, anapata faida gani kwa kuisoma Biblia? Lakini swali jingine, je, ni faida zipi mtu anazipata katika kusoma Biblia? Faida gani ambayo mtu anaipata kwa kusoma Biblia? Na swali jingine, je, ndani ya Biblia kuna nini kwa ajili yangu? Yote yanalenga katika faida. Kwa hiyo ni lazima tuweze kujua kile tunachokipata, ile faida tunayopata, ule umuhimu tunaoupata, ili tuweze kujenga hamu zaidi na kiu zaidi na shauku zaidi ili kuweza kuitafuta Biblia na kusoma maandiko yake kwa dhati. Hivyo mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, haya ndiyo mambo ambayo tuliangazia, lakini pia tuliangazia faida ya kwanza ya kusoma Biblia, faida ya kwanza ya kujifunza Biblia ambayo ni muhimu kwa ajili ya kukua. Ni muhimu kwa ajili ya kukua. Kumbe faida mojawapo ya kusoma Biblia, tunakuwa kiroho, yaani tunaongezeka, tunaimarika. Ni kwa jinsi gani mtu anavyoweza kukua kiroho?
Ni kwa kupokea mafundisho matakatifu ya neno la uzima. Kumbuka ya kwamba kama ilivyo kawaida kwenye mwili huu tulio nao, huu mwili wa damu na nyama, endapo kama unakula chakula bora, chakula chenye kukupa afya, mwili wako unakuwa, unaongezeka kimo, unaongezeka uzito, unaongezeka nguvu, na ndivyo ilivyo hata katika masuala ya kiroho, kwa sababu chakula cha kiroho ni neno la uzima, ndiyo Biblia takatifu. Hivyo sasa, pindi ambapo mtu anasoma neno la uzima, tena neno lisilohoshiwa, tena neno ambalo ni takatifu na mafundisho bora kabisa ya kujifunza neno la Mungu, anakuwa kiroho, anaimarika kiroho, anajengeka na anakaa vizuri. Hata upepo unapokuja wa majaribu, yeye anakuwa bado imara, kwa sababu amekwisha kujua siri ni kula kiroho, na chakula cha kiroho ni neno takatifu la Mungu ambayo ni Biblia takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaendelea mbele ili tuweze kujua ya kwamba tunakwenda kujua kitu gani. Na pia tutakwenda kuendelea kujifunza mada ama sura ya tatu, jinsi ya kujifunza Biblia, na tutaendelea na faida ya pili ya kujifunza Biblia. Na hii faida inaitwa ni muhimu kwa kuwa kiroho. Ni muhimu kwa kuwa kiroho. Kumbuka ya kwamba ile ya kwanza ilikuwa ni muhimu kwa kukua kiroho, lakini hii ya pili ni muhimu kwa kuwa kiroho, yaani kuendelea kubaki katika hali ya kuwa kiroho. Na kumbuka ya kwamba kuwa kiroho ni kuwa katika hali ya ushindi, ushindi wa kiroho. Kumbuka ya kwamba katika maisha ya mwanadamu ya kiroho yako mambo mawili, ama ziko falme kubwa mbili. Uko ufalme wa Mungu aliye hai, huu ufalme ambao ndio tunaotumikia, huu ufalme ambao ndio tuliouamini, huu ufalme ambao tumejiungamanisha nao. Lakini upo ufalme mwingine wa giza, ufalme wa shetani. Na hizi falme mbili zimekuwa zikipambana kila siku, kila wakati. Na katika mapambano haya basi ule ufalme ambao wewe umejiunga nao unaweza kushinda ule ambao ni wa giza, ule ufalme wa adui shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unapokuwa umeokoka, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jambo ambalo ninakusisitiza wewe ambao hujafanya maamuzi uyafanye upesi, ili uweze kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uweze kujiunga na ufalme wenye nguvu, ufalme wa Mungu muumba wa mbingu na nchi, ufalme wenye ushindi ambao umehakikishiwa ushindi. Ndio ufalme ambao unatakiwa ujiunge nao, na huo ni namna pekee ya kujiunga nao ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hivyo mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, kama hujachukua hatua, hebu amua leo. Kumbuka wakati ulio sahihi ni sasa hivi. Unaweza ukamwamini Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaanza maisha ya ushindi na tena ukaishi kiroho, ukawa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ya kwamba baada ya kusoma yapo mahimizo ambayo ushawishi kupata mwitiko wetu wa kufanya jambo fulani. Hapo ndipo ambapo mtu hukuza msuli wake na wa kiroho na kuishi kwa ushindi. Kwa hiyo sasa kuishi kwa ushindi ni neno ambalo tunapaswa kulipokea pale ambapo tunaendelea kujifunza Biblia takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa maisha ya kuishi kwa ushindi ndiyo kuwa kiroho. Kuishi kwa ushindi ndiyo kuwa kiroho. Na yule ambaye anaendelea kuyatafuta maandiko matakatifu, kuyasoma kwa bidii, kuyaishi, yeye ndiye anayeweza kuishi kwa ushindi, anayeweza kuwa kiroho. Kwa hiyo kwa kusoma Biblia, kwa kuwa na shauku ya kutafuta neno la uzima na maelekezi na jinsi ambavyo Mungu yupo, ndivyo inavyoweza kutufanya sisi kuwa kiroho, kuwa na ushindi ule ambao tulihakikishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie maisha ya ushindi tunaweza kuyapata namna gani? Maisha ya ushindi ya Mkristo yana msingi na mizizi katika imani, kwamba kuwa kiroho ni kuwa na msingi wa imani yetu katika maandiko matakatifu, katika Biblia, katika lile neno la uzima. Hiyo ndiyo namna ya kuweza kuendelea kudumu katika ushindi na kuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ya kwamba neno la Mungu katika kitabu cha waraka kwa Warumi sura ya 10 mstari wa 17, neno la Mungu linatuambia, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo lazima tusikie ili tuweze kujenga imani. Tumesikia habari za Mwokozi wetu Yesu Kristo tangu alipozaliwa. Mamajusi wa mashariki wakapata habari, wakaiona nyota ya mfalme ambaye amezaliwa katika ulimwengu, na ilikuwa ni habari ya furaha kabisa. Na tena baada ya kusikia habari hizo, tukaona kazi mbalimbali ambazo amezifanya Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika hizo kazi tumeshuhudia kila kitu ambacho kilifanyika katika mafundisho mbalimbali ya Bwana wetu Yesu Kristo, na katika mambo ambayo Yesu aliyafanya. Maana yako mambo ambayo Yesu aliyasema kwa kuyafundisha, lakini yako mambo Yesu ambayo aliyafanya, miujiza, ishara mbalimbali ambazo alizifanya katika kuwa kwake hapa kwetu ulimwenguni. Hayo yote tunapoyatazama na jinsi ya utendaji wa Mungu katika Agano la Kale, tumejua ya kwamba Mungu alifanya mengi. Mitume pamoja na manabii wamekuwa wakizungumza habari za Mungu, kama Musa, yeye mwenye kuandika vitabu vitano vya Pentatuki ambavyo ni Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Mambo ya Walawi pamoja na Kumbukumbu la Torati. Yeye ametueleza mengi kuhusu huyu Mungu, lakini manabii wengi wamezungumza katika wakati wa Agano la Kale, na katika haya yote tunaweza kutambua ya kwamba liko neno la uzima ambalo Mungu anatupenda, anatutaka sisi tuweze kujirekebisha, tuache mambo machafu, tuache matendo ya mwili ili tuweze kurudi kwa ajili ya kumzalia yeye tunda la Roho. Na kwa kuyasikia yote haya ambayo Mungu alisema nasi kupitia watu mbalimbali ambao walikuwapo, aliyefanya nao kazi, waliyemwamini na kujiungamanisha naye, basi hayo ndiyo mambo ambayo yanaweza kutufanya sisi sote tukajenga imani. Kwa hiyo imani huja kwa kusikia, ama chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kwa namna hiyo sisi tunaweza tukajenga imani yetu na ikawa imara na thabiti, na sisi tukawa washindi kupitia lile neno la Mungu ambalo tunalipata. Kwa hiyo maisha ya ushindi ya Mkristo yana msingi na mzizi katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa imani, wala pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo ndivyo ambavyo sisi tunapaswa kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, ni muhimu kwa kuwa kiroho, ni muhimu kwa kuwa kiroho, na maisha ya ushindi msingi wake ni katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili ama jambo B, Yesu alituhakikishia kuwa adui yetu shetani alikwisha shindwa kupitia kazi ya msalaba. Kupitia kazi ya msalaba adui shetani alikwisha kushindwa. Kwa hiyo sisi tunaishi maisha ya ushindi. Kwa hiyo hiyo ndiyo namna ya kuwa kiroho. Kama tuna uhakika kwamba Yesu Kristo Bwana wetu alikwisha kumshinda adui shetani na sisi tumejiungamanisha na Kristo, basi sisi tu washindi. Maana yule ambaye yuko pamoja na Yesu, yule ambaye yuko upande wa Yesu, hakuna aliye juu yake, kwa sababu Yesu ni mshindi.
Yesu alishinda kifo na kaburi. Yesu alisimama imara katika mambo yote. Pamoja na kwamba alijaribiwa na shetani katika namna nyingi, lakini hakuna hila iliyoonekana moyoni mwake. Yeye alikuwa imara na thabiti na alisimama katika mapenzi ya Baba yake. Kwa hiyo hivyo sisi tunavyojiungamanisha na yeye ambaye ni njia, ukweli na uzima, sisi tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu tumejiunga na mwamba ulio imara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alituhakikishia kuwa washindi. Kwa hiyo kama tumehakikishiwa kuwa washindi, sisi tunatembea kifua mbele tukijua ya kwamba kwetu ushindi upo, kwako ushindi upo, kwangu ushindi upo. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunaweza kuwa kiroho. Na haya yote tunayapata kupitia maandiko matakatifu, na jinsi tunavyoyasoma maneno haya ya Mungu yanatuhakikishia sisi ni washindi, na kama sisi ni washindi hatuna mashaka kabisa. Sisi tunaenda kushinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 12, mstari wake ni wa 31. 12:31. Neno la Mungu linasema hivi: sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Yesu anatuambia ya kwamba sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Maneno haya aliyazungumza kabla hajaenda kutushindia pale msalabani. Kumbuka, msalaba ndio alama ya ushindi. Msalaba ndio uliotukomboa sisi watoto wa Mungu. Msalaba ndio alama ya ushindi, na wote tunaoelewa kazi ya msalaba tuna uthamini sana msalaba, japo kwamba wengine wanaudharau msalaba, lakini sisi tulio wana wa Mungu tunajua ya kwamba pale ndio nguvu ya ukombozi ilipofanyika. Na maneno haya Yesu aliyazungumza kabla hajaenda msalabani. Ndiyo maana anasema sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, kwamba shetani alikuwa anaenda kunyang'anywa mamlaka yote. Shetani alikuwa anaenda kunyang'anywa nguvu zake. Shetani alikuwa anaenda kuwekwa mbali. Ndio maana anatuambia kwamba sasa mkuu wa ulimwengu, maana mkuu wa ulimwengu huu ni shetani, atatupwa nje, hana mamlaka tena. Na ili kuweza kusimama katika hali hii, mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV, ni lazima uwe umezaliwa mara ya pili, ni lazima uwe umeokoka, ni lazima uwe katika muunganiko thabiti na Bwana wetu Yesu Kristo, ukiishi yale mapenzi yake ili uweze kuwa salama, kwa sababu katika yote Yesu Kristo ananitaka mimi na wewe tuweze kuwa upande wake, na aliye upande wake hakuna aliye juu yake. Kumbuka ya kwamba mapenzi ya Mungu yanaweza kutimizwa tu endapo mimi na wewe tutashikamana vilivyo na huyu Kristo kwa kuyafanya na kuyaishi yale ambayo anayataka. Na yote haya tunayapata katika maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, ikiwa wewe Mkristo unaishi katika maisha ya ushindi, kumbuka kwamba shetani hakugusi kwa namna yoyote, wala yale magonjwa anayoyasababisha shetani hataweza kukusababishia wewe magonjwa hayo, wala hayo mapepo anayowarushia watu shetani hataweza kukurushia wewe, maana wewe umelindwa, maana wewe umezungukwa, maana wewe malaika wa mbinguni wamekuzingira, tena wenye silaha za moto wamekuzunguka. Wewe ni mwana wa mfalme, unalindwa kifalme. Ulinzi wako sio wa kawaida, ni zaidi ya ulinzi wa rais wowote wa dunia hii, wa ulimwengu huu. Wewe umelindwa na malaika wa mbinguni. Kwa hiyo sasa, kama wewe umejiungamanisha na Bwana wetu Yesu Kristo, uko salama. Lakini wewe kama uko nje, upo nje ya Yesu Kristo, hauko salama, hauko salama. Njoo ndani ya Kristo, hebu jiunge, hebu simama kwa Yesu, okoka, umwamini Yesu, mkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uanze maisha mapya. Ndivyo iwapasavyo watakatifu, ndivyo itupasavyo sisi sote, ili tuweze kudumu kwake. Na kwa kujifunza maandiko matakatifu, kujifunza Biblia, sisi tunakuwa kiroho katika hali ya kutambua ya kwamba upo ushindi na umehakikishwa kupitia kujifunza kwetu maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, nikusihi leo hii, hebu simama kwa Bwana Yesu nawe utakuwa salama. Endelea kuyatafuta maarifa ya Mungu kupitia maandiko matakatifu ili tuweze kujionea ushindi ulioko ndani yetu, wala shetani hatatusumbua. Maana wengine hata bundi tu akija akitua juu ya nyumba yake, yule bundi akaanza kulia, basi mtu anakuwa anaweweseka usiku kucha halali, asubuhi akiamka hana amani, hajui kwamba bundi naye ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, na bundi anaweza akaanza kumwinua na kumtukuza Yesu kupitia kulia kwake. Maana wanyama wote hawa wanapolia, basi wanamtukuza Bwana wetu Yesu Kristo. Bundi naye ana haki ya kumtukuza Kristo. Anaweza akaja kwenye paa la nyumba yako akamtukuza Kristo, maana viumbe vyote vinamtukuza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Usisikie bundi analia alafu ukaanza kuweweseka ukasema, balaa gani hili, sijui jambo gani litanipata. No, bundi analia anamtukuza Yesu. Tena anapokuja kwako ni baraka, kwa sababu ni ndege wa Bwana aliyeumbwa na mfalme wa uweza. Haleluya, amen. Basi tuangalie pia Yohana 12, Yohana 14, 14 mstari wa 30, 14 mstari wa 30. Neno la Mungu linasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anazidi kutuhakikishia ushindi. Anatuambia kwamba mimi sitasema nanyi maneno mengi tena. Anatuambia mfalme wa ulimwengu huyu. Anatuambia tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu, yani shetani anakuja, lakini hana kitu kwangu. Alikwisha kumnyang'anya funguo za mamlaka. Yani nikuhakikishie mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV ni kwamba ukiwa ndani ya Yesu uko salama, wala adui hana kitu kwako. Hawezi kukusumbua, hawezi kukunyanyasa, hawezi kukutesa kwa magonjwa aliyonayo yeye adui, wala hawezi kukuzuia kupata chochote kutoka kwa baba yako. Maana hata dhahabu na fedha vyote ni mali ya Bwana, vyote ni mali ya Bwana, na wewe unaweza kuwa navyo pia. Kwa hiyo adui hawezi kukuzuia wewe usipate utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye atupae nguvu za kupata utajiri, na tena utajiri utokanao na Kristo hauna majuto. Maandiko matakatifu yanatuambia haya, hauna majuto, utakuwa ni wa kuenjoy. Unalala usingizi kwenye kitanda tena kitanda kizuri, unaishi mazingira masafi. Maana wale wengine wanaopata utajiri kwa njia za shetani, unakuta kwamba wao wanalala chini au wanalala kwenye ngozi au hawatakiwi kuoga, hawatakiwi kufua nguo zao. Huo ni utajiri wenye majuto. Lakini utajiri kwa Kristo Yesu hauna majuto, ni kuenjoy na kumfurahia yeye, ni kwenda kumsifu yeye kwa furaha, kwa shangwe, kwa vigelegele, nderemo, ni kufurahi, ni kuenjoy. Kwa Yesu kuna raha. Hebu tunaambiwa na maandiko matakatifu, onjeni muone jinsi alivyo mtamu huyu Yesu Kristo. Tangu nimeingia kwa Yesu sijajuta. Tangu nimeingia kwa Yesu sijajuta. Yaani ninaona kama nilichelewaga kuingia. Hivyo njoo kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, uje ufurahi pamoja nasi. Tumekwisha kuanza, njoo na wewe ufurahi, maana mateso hayatakuwepo kwako. Eti jirani yako kuna mchawi, eti jirani yako kuna mganga, eti unamuogopa kwa sababu ni mchawi, unamuogopa kwa sababu ni mganga. No, sisi hatuwaogopi wanadamu, wala hofu yetu haijajengwa kwa mwanadamu wala matendo yake. Sisi tuna hofu mbele za Mungu, tusimkosee, tusimkosee. Hofu juu ya matendo yetu na maisha yetu, maneno yetu na mioyo yetu iendelee kuwa safi, iendelee kuwa imara, iendelee kuwa thabiti kwa Bwana. Hiyo ndio hofu yetu tu. Tukitoka hapo ndio tuna hofu, lakini tukiwa pale tuna amani, tuna furaha, tena tuna ujasiri wote wa kuendelea kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, simama katika sehemu ya ushindi. Hatujifunzi kwa walioshindwa.
Shetani alikwisha kushindwa. Tunajifunza kwa walioshinda. Yesu Kristo alishinda kifo na kaburi. Yeye hayuko tena, kaburi lake liko wazi pale Yerusalemu, na hayupo, alipaa juu mbinguni, ameenda mkono wa kuume wa Baba, na huko anasema na Mungu, na sisi tunategemea kwenda na Mungu, kwa Mungu. Kwa nini tusimfuate huyu aliyoko na Mungu? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi hii ni kwamba Yesu ametuhakikishia kuwa sisi ni washindi. Sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ama jambo Mkristo anayeishi kwa ushindi juu ya tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Huyu ndio tunasema kwamba ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuwa kiroho maana yake ni kushinda juu ya tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, ni kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ushindi huo ndio unaokuhakikishia kwamba wewe uko salama. Naomba tusome andiko hili katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, sura yake ni ya 2 mstari wa 16, 2:16. Neno la Mungu linasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. 17. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya tamaa ya mwili? Nini maana ya tamaa ya macho? Nini maana ya kiburi cha uzima? Lazima tuyajue haya ili tuweze kujua namna ya ushindi ndani yake, kwa sababu yeye ambaye anajifunza maandiko matakatifu anakuwa kiroho, kwa sababu anakuwa na ushindi juu ya tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Tamaa ya mwili ni hali ya kukimbilia anasa za dhambi na kujitosheleza matamanio ya mwili, yaani mfano ulevi, uzinzi, muziki wa kidunia na kadhalika. Kwa hiyo hii ndiyo tamaa ya mwili. Kwa hiyo kama mtu ameshinda hii tamaa ya mwili, yeye hakimbilii anasa za dhambi tena, wala kujitosheleza matamanio ya kimwili. Si mlevi, si mzinzi, wala miziki ya kidunia haimuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mimi kabla ya kuja kwenye haya maisha ya ushindi, kabla ya kuanza kujifunza Biblia, nilikuwa mlevi. Nilikuwa natumia sana pombe, tena hizi pombe kali, Valu, Konyagi, na pombe zingine kali, Jack Daniel na zingine, na siku hizi nasikia zimekuja nyingi nyingine zaidi, lakini nilikuwa nikitumia sana hizo na nilikuwa ni muhanga katika hizi. Lakini leo hii hata ukiniambia mtu anafurahia kunywa pombe, ninamuona anateseka, ninamuonea huruma, ninatamani kumhubiria injili hii, ninatamani kumuita kwa Yesu, maana anateseka. Upo wakati ambapo nilikunywa sana Valu, na ile Valu niliyokunywa nikaanza kutapika, na nilitapika mpaka nikaona damu, damu, nikatapika damu, nikajisikia maumivu sana, nikajisikia uchungu sana, nikasema kama natapika damu, nimefika wapi hivi leo? Nikaumia sana. Na kumbuka kwamba yumkini ninavyosema hivi, yupo mwingine ambaye anasikiza TV hii na anaona kwamba haya yote pia yanamtokea katika maisha yake ya ulevi. Hebu kimbilia kwa Yesu. Unapokuja kwa Yesu, unakuwa na uwezo na stamina ya kuweza kuacha tamaa hii ya mwili. Kumbuka ya kwamba tamaa ya mwili huwezi kuiacha mpaka Kristo aje akutoe huko, maana wewe bado uko kwenye mikono ya shetani. Siku ukiamua kumfuata Kristo na kujikabidhi maisha yako kwake, ndipo ambapo utakuja kwenye maisha ya ushindi na utaweza kushinda dhambi na matendo yote ya mwili. Maana ulevi, uzinzi, miziki ya kidunia ni matendo ya mwili. Kumbuka ya kwamba mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, sisi hatuwezi kukwepa dhambi mpaka tutakapokuja kwa Kristo.
Maana hakuna awezaye kwenda kwa Baba isipokuwa kupitia kwa Mwana. Yaani yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Mimi nakumbuka ya kwamba hata wakati nilipokuwa ninaumwa, pengine ninatumia dawa za hospitali, maana zile dawa za hospitali natakiwa ukiwa unazitumia basi usitumie kilevi, usinywe pombe. Nilikuwa naumia sana kipindi kile kifupi cha kutumia dawa, mpaka nikawa na daktari wangu namuuliza, bwana, mimi nimekunywa dawa asubuhi, kweli jioni hii siwezi kupata hata mbili tatu kweli? Ananiambia hapana, usitumie mpaka kesho. Sasa hayo yote yalikuwa ni mateso, kwa sababu ilikuwa siwezi kuacha, yani ninapata kiu ya kipepo. Ile ilikuwa ni kiu ya kipepo, ilikuwa sio kiu ya kikawaida. Lakini leo hii tangu nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, sijatamani tena. Ile kiu ilifutwa, iliondolewa, nikawa huru kwenye mambo yote ya dhambi, nikawa huru, nikawekwa huru na huyu mfalme wa wafalme. Hivyo tamaa ya mwili, ukiwa unaendelea kujifunza neno la uzima, Biblia takatifu, unakuwa kiroho, unakuwa na maisha ya ushindi, na wewe unaweza kushinda tamaa ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ya mwili unaweza kuishinda. Jambo jingine ni tamaa ya macho. Hii ni tamaa nyingine, na ni kutamani vitu vinavyovutia macho, lakini Mungu amevikataza, ikijumuisha vyote vinavyoamsha tamaa ya kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua macho tuliyo nayo yanaweza yakatupeleka sana kwenye kutenda dhambi. Haya macho tuliyo nayo yanaweza kutuelekeza kwenda kutenda dhambi, na kama wewe unaendelea kujifunza Biblia, unakuwa kiroho, wewe unakuwa na uwezo wa kujidhibiti tamaa ya macho, unaweza kushinda tamaa ya macho. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ya kwamba mfano wa hizi tamaa za macho ni kutazama pornografia au kupiga chabo. Maana kuna watu wanasema kuna kupiga chabo, mtu ana ugonjwa wa kupiga chabo, yaani yeye yuko kwenye madirisha ya watu anatafuta tafuta huku na huku. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni tamaa ya macho. Au mtu akimwona mwanamke pengine ni mnene anatembea barabarani, yeye anakodoa macho. Wakati mwingine anaweza kuwa anaendesha baskeli hata akapata ajali, au hata anaendesha gari akayumba yumba, kwa sababu yuko na tamaa kubwa ya macho. Mtu aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na anayejifunza maandiko matakatifu, yeye ameshinda tamaa ya macho. Macho hayamsumbui kabisa. Hata akiona mtu aliye uchi, yeye wala hasumbuki. Yeye anajua ya kwamba aliko kusudi jema ambalo ameliweka Mungu mbele yake, ambalo anatakiwa litimize kwa wakati wake. Yeye ni mshindi na anatembea katika huo ushindi. Hivyo mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, unapokuwa unaishi katika maisha ya kujifunza Biblia na kuendelea kujifunza maandiko matakatifu na kuendelea kujifunza katika kanisa lako ambalo Mungu amekuita, wewe unaendelea kuwa na ile hali ya ushindi juu ya tamaa ya macho. Na kuhusu kiburi cha uzima, kiburi cha uzima ni kujigamba, ni kujiona kuwa wewe unajitosheleza mwenyewe na humuhitaji Mungu. Yaani wewe ni wewe, ni kama una ufalme wako, ni kama kila kitu kinawezekana. Mali unazo, mke unaye, mume unaye, watoto unao, chakula unacho, wala hakuna chochote kinachokushinda. Unajiona sasa wewe una kila kitu. Hali ya kukosa kumhitaji Mungu, hiyo ni kiburi cha uzima. Yaani unapofikia wakati ambapo kama Mungu anakuwa wa ziada kwako, wewe unakuwa tayari una kiburi cha uzima. Kumbuka ya kwamba maisha yetu yote tunamhitaji na kumtegemea Mungu. Haijalishi Mungu ametubariki na nini. Ametubariki na mali, ametubariki na mwenzi mzuri, ametubariki na afya njema, ametubariki na vyakula, ametubariki na nguo za kutosha, ametupa mwili mzuri, ametupa kila kitu kizuri. Lakini tukumbuke ya kwamba tunamhitaji yeye. Kumbuka muda wetu wa kuishi hapa duniani ni mfupi. Maandiko matakatifu yanatuambia ya kwamba siku za mwanadamu kuishi hapa duniani ni miaka 70 na ukiwa na nguvu 80. Tuna kitambo kifupi sana hapa.
Tunaishi kwa kitambo tu, na ukumbuka ya kwamba maisha yetu ya umilele tutakwenda kuyaishi kwa Bwana wetu, kwa Mungu wetu. Sasa hapa duniani, hata kama umepewa kila kitu kwa kuzidisha, haipaswi kabisa kuinua moyo wa kiburi. Haleluya, haipaswi kabisa. Na Bwana Yesu atusaidie katika hili, maana mtu anapopata vile anavyovihitaji anainua mabega, anajiona hakuna kama mimi, anajiona yeye ni yote katika yote. Yote katika yote ni Yesu Kristo. Yote katika yote ni Mungu mfalme wetu mwaminifu, Baba wa mbinguni. Yote katika yote ni yeye, wala hakuna mwingine. Mungu wetu mkuu ndiye anayefanya haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa washindi wote, neno la Mungu lina mamlaka ya mwisho maishani mwao, yaani washindi wote. Mimi ninajua ya kwamba mimi ni mshindi kwa sababu ninajua neno la Mungu linachonikataza nami sikifanyi, linaloniamuru kukifanya nami nakifanya. Hilo ndilo neno la Mungu, na ushindi uko hapo. Mimi sio msemaji wa mwisho, ninaweza nikawa na matamanio yangu, lakini kama hayaendani na Bwana anavyotaka, mimi hakika sitaweza kuyafanya. Na hivyo ndio kumaanisha ya kwamba sheria ya Bwana ina mamlaka ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yule anayejifunza maandiko matakatifu anaweza kuwa kiroho, anaweza kuwa mshindi kwa sababu ya kufuatilia neno la uzima na kuliishi katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Hii haipatikani pengine, ni kwa Yesu peke yake. Haleluya. Jambo jingine, kushinda woga. Bwana Yesu asifiwe. Kushinda woga, lazima kushinda woga. Sisi tuliye kwa Kristo ni majasiri, maana tumehakikishiwa ushindi. Hatuna haja tena ya kuendelea kuwa waoga na kuona kwamba sisi pengine wachawi wanaweza wakawa wanatutesa. No, mtu hapaswi kumwogopa mchawi, maana mchawi ni kakitu kadogo sana. Tumeambiwa tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, nyoka na nge, shetani na vinyamkera vyote na vimapepo vyote na viadui vyote. Sasa huyu mchawi ni kitu gani? Kwa hiyo lazima tumkanyage, wala hatuna haja ya kuwa na woga. Eti mtu anamuogopa mchawi? No, huo ni udhaifu. Uwe jasiri, maana uko na mfalme mwenye uweza ambaye hata wachawi wanapiga goti kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ustahimilivu kwa shida na taabu zote na pia majaribu. Yaani pale ambapo unaweza kuwa imara na thabiti unapopitia kwenye majaribu, kwenye taabu, kwenye shida, pale ambapo unaweza kufanya hayo ni pale ambapo unaweza kuonyesha ya kwamba wewe uko pamoja na Bwana. Maana kwa Yesu kuna kuvumilia yote, kwa Yesu kuna kustahimili yote, kwa sababu yeye anatupa huo uwezo, yeye anatupa hiyo nguvu, yeye anatupa huo msaada. Na alituambia pale mwishoni wakati anaondoka, anatuambia ya kwamba tazama, mimi nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo Yesu yuko pamoja na wewe. Kwa nini upate woga? Kwa nini ushindwe kustahimili? Kwa nini taabu na shida zikushinde? Kwa nini majaribu ya kutoe kwenye chaki, ya kutoe kwenye reli? Simama kwa Bwana, maana yeye anaweza na mamlaka yote mbele ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome maandiko haya, Rumi 8:35, Warumi 8:35, 8:35. Neno la Mungu linasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Paulo anawauliza Warumi, ni nani anayeweza kututenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida? Je, ni adha au njaa au ni uchi au ni hatari au upanga? Bwana Yesu asifiwe. Na swali hili anakwenda kulijibu Katika Rumi 8 na hapo 36 na kuendelea, anasema kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Kwa maana tumekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, tumekwisha kujua na tuna uhakika ya kwamba wala mauti, yani hata kama kuna kifo, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Yaani hakuna namna yoyote tunayoweza kutengwa na upendo wa Kristo. Kwa hiyo tutastahimili yote, shida zote, taabu zote, hata mauti, hata adha, hata uchi, yote tutastahimili kwa sababu tunajua ya kwamba katika Kristo panao ushindi. Katika Kristo panao ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Hebu tusome tena Korinto wa kwanza sura ya 10, Korinto wa kwanza sura ya 10, mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili mweze kustahimili. Kwamba jaribu ambalo limeruhusiwa kwako mpendwa, jaribu ambalo limeruhusiwa kwako mwana wa Mungu, ni lile ambalo kwanza unaliweza, yaani una uhakika unaliweza. Na katika hilo jaribu pia amefanya na mlango wa kutokea ili tuweze kustahimili. Kwa hiyo sisi tunashinda, wala usiwe na wasiwasi, wala usiwe na mashaka. Kwenye hiyo ndoa yako Bwana anajua unaweza na utavuka salama. Kwenye hiyo familia yako Bwana anajua utaweza na utavuka salama. Hao watoto wako, hiyo kazi yako, majaribu yote yanayojitokeza pale, ile shida, adha, yale mawimbi yanayopiga kwenye hiyo kazi yako, kwa bosi wako, mahali popote unapotenda kazi, kwenye mahali popote ulipo, jaribu lililoruhusiwa ni lile ambalo unaliweza. Usijitoe kwenye uwepo wa Bwana, endelea kusimama kwake, maana ametuahidi ya kwamba pamoja na jaribu hilo atafanya na mlango wa kutokea ili tuweze kuvuka salama kwa ushindi. Kwa hiyo sisi tunapaswa kushinda jaribu la kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini pia kuishi katika Yesu. Kuishi katika Yesu, lazima sisi tuendelee kuishi katika Yesu. Kumbuka maisha yetu ya ushindi ni katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoishi katika Yesu tunaonyesha kuwa kiroho, na hivyo ndivyo inavyotupasa watakatifu wote. Na kwa kufanya na kwa kusoma maandiko matakatifu, kujifunza Biblia, kujifunza mambo ya kiroho, neno lisiloghoshiwa, ndivyo tunavyoweza kuishi katika Yesu. Kwa hiyo neno la Mungu linatuelekeza kuishi katika Bwana wa majeshi. Tuangalie Yohana 15 tuweze kuona jinsi ya kuishi katika Yesu. Yohana 15 mstari wake ni wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Kumbuka ya kwamba Yesu alikuwa akizungumza juu ya mzabibu, akatueleza ya kwamba sisi ni matawi, yeye ni mzabibu na Baba yake ndiye mkulima. Na katika sisi kuwa matawi hatuwezi kuzaa kama tukiwa nje ya lile shina la mzabibu, kwa sababu kama tusipokuwa kwenye lile shina, sisi tusipokaa ndani ya Yesu hatuwezi kuzaa matunda. Na ndiyo maana tunaambiwa kwamba mtu asipokaa ndani yangu Hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Kumbuka kwamba usipokaa ndani ya Yesu utatupwa nje na kunyauka, na unapotupwa nje ndipo unapoenda kwa Ibilisi. Unapotupwa kwa shetani, shetani anakufanya anavyotaka, shetani anakufanya anavyopenda, shetani anakutesa na kukunyanyasa. Uchawi wa shilingi 500 tu unaweza kwa kutesa ukamaliza mali zako zote, unaweza kwa kutesa ukamaliza hazina yako yote, unaweza kwa kutesa mpaka ndugu zako wakakuchukia wakakukataa. Uchawi wa shilingi 500 tu, kama ukiwa nje ya Yesu utatupwa nje, utateketea, utachomwa moto, na mwisho wa siku baada ya mateso ya hapa duniani unaenda jehanamu ya moto. Unaendelea kuteseka huko, unaendelea kuteseka huko milele na milele yote. Lakini ukiwa ndani ya Yesu wewe ni salama. Tena tawi ambalo liko ndani ya mzabibu lenyewe husafishwa, yani linaondolewa matawi mengine yasiyozaa ili liweze kubaki lenyewe, liweze kustawi na kuchanua na kuzaa. Hivyo ndivyo Kristo anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, yaani kwamba sisi tukikaa ndani ya Yesu na maneno yake tunayojifunza, maana tunajifunza faida ya kujifunza Biblia ambayo ni kuwa kiroho. Maneno ya Yesu yakikaa ndani ya mioyo yetu na tukaendelea kuyatendea kazi, tunaambiwa kwamba ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Tuombe chochote. Umwombe Bwana akuvushe kwenye hilo jaribu lako ukiwa na ushindi. Uombe mapenzi ya Mungu yatimilizike ndani ya maisha yako. Uombe uweza wa Bwana ukufunike. Uombe nguvu ya Mungu ikapate kuendelea kutenda kazi ndani ya maisha yako. Uombe maadui zako, uwaweke kwa Bwana, hata siku moja waweze kusema hakika tumemkosea Mungu sana kwa kutenda wewe maovu, sasa tumeamua kumfuata huyu Yesu wako. Waombee, maana vile unavyowaombea ndivyo wanavyozidi kusogea zaidi karibu na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hali hii ndiyo inayoweza kutuhakikishia kwamba sisi tunaishi ndani ya Kristo na maisha yetu ni ya ushindi tayari. Sisi ni wa kiroho, tumekuwa wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine la mwisho ni kuishi katika kulenga mambo ya mbinguni. Yule anayeishi maisha ya kujifunza Biblia, maisha ya kujifunza maandiko matakatifu, yeye anaishi katika kulenga mambo ya mbinguni. Haangalii ya duniani, yeye analenga ya mbinguni. Yeye anamwangalia Kristo, anaangalia mambo ya kimbingu. Mambo ya hapa duniani ni ubatili mtupu. Mfalme Suleiman akasema ya kwamba yeye amekula starehe, na hakuna aliyekula starehe nyingi kama Mfalme Suleiman, kwa sababu katika maisha yake alikuwa ni tajiri namba moja dunia nzima. Hakuna tajiri hata leo, hawa wakina Warren Buffett, wakina Bill Gates, hawa wengine wote, hakuna aliyemfikia Suleiman kwa ule utajiri aliokuwa nao. Yeye alikuwa ni tajiri, alafu mtu mwenye hekima. Hakuna mtu mwenye hekima anayeweza kumfikia Suleiman mpaka leo. Na katika maisha yake yeye alikuwa na wanawake 700. Na sio wanawake wa ovyo ovyo wa kuchukua huku na huku, no. Alikuwa ana wanawake 700, wana wa wafalme. Yaani katika sehemu kuna mfalme, yeye anaenda kumchukua yule binti wa mfalme, anamuoa, anakuwa mke wake. Hebu ameoa kwa wafalme 700. Wafalme 700. Ina maana alikuwa na wakwe wa kifalme 700. Lakini zaidi ya hapo alikuwa na masuria, yaani michepuko 300, jumla 1000. Hakuna mwanamke ambaye alikuwa hamjui. Kwa hiyo kama ni starehe ya wanawake, ya uzinzi, yote alikuwa anaijua. Hakuna, wewe huwezi kufikia. Lakini alikuja akaandika katika Mhubiri akasema mambo yote ni ubatili, tena ni kujilisha upepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbuka ya kwamba hakuna jema juu ya nchi. Hata kama ukiwa na wanawake 1000 hautafurahi, hautafaidi. Uzuri na furaha iko kwa Yesu peke yake. Njoo kwa Yesu, kubali sheria ya Yesu, jivike nira yake, sheria yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Njoo kwa Bwana ule raha, njoo uonje, uone jinsi huku palivyo pazuri. Huku ni kupendeza tu, Huku ni kufurahi tu, huku ni kuendelea kusherekea tu, maana kwa Bwana kila siku ni njema. Haleluya! Hebu tuangalie Kolosai 3, Kolosai 3, Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Neno la Mungu linasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Ina maana yatafute yaliyo juu. Yaliyo juu ni maandiko matakatifu. Mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV, yaliyo juu ni neno la uzima. Yaliyo juu ni mafundisho matakatifu. Yaliyo juu ni yale ambayo mchungaji wako anakuelekeza, ni yale ambayo askofu wako anakuelekeza. Yaliyo juu ni yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Hayo ndiyo yaliyo juu. Kwa kuwa sisi tumefufuliwa pamoja na Kristo, tunayatafuta yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Baba, na anatutakia mema sana, na anatutakia mazuri sana. Yesu Kristo ndiye aliye juu na ndiye anayetufunulia haya yote. Anaendelea kutuambia, yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Yaliyo juu ni maandiko matakatifu. Yaliyo katika nchi ni haya ambayo tunayaona huku na huku. Namna ya kuvaa, namna ya kula, namna ya nini. Tunatakiwa tufikiri kwanza yale yaliyo juu. Haya mengine Bwana atatupatia kwa sababu tumemwangalia yeye kwanza. Anasema kwamba kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Uhai wetu uko katika Kristo, na Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tukiyafikiri yaliyo juu, na kama kila kitu tunachotaka kukifanya huku duniani tukaangalia Mungu anatuambiaje hapa, yaani ina maana kabla ya kufanya maamuzi tunaangalia, je, Mungu anasemaje kuhusu jambo hili, kuhusu hili ambalo nataka kuliendea, Mungu anasemaje? Sasa hapo ndipo tutakuwa tunayawaza yaliyo juu. Tusijiendeendee tu kwa hekima za kibinadamu tukajiona kwamba pengine ndiyo sawa. Maana hekima ya kibinadamu mojawapo inatuambia kwamba inakuambia kwamba akimwaga mboga wewe mwaga ugali, au akimwaga ugali wewe mwaga mboga. No, hekima ya kimungu hatuambii hivyo. Inatuambia kwamba adui mpende, tena yule anayekuudhi muombee. Hiyo ndio hekima ya kimungu na ndio kutazama yaliyo juu. Tena anatuambia ya kwamba umlipe kisasi aliyekufanyia vibaya. Hekima ya kibinadamu, mlipe kisasi ili akujue na wewe upo na kwamba wewe una uwezo mkubwa. Lakini Mungu anatuambia kwamba kisasi ni juu yangu mimi, asema Bwana. Kwa hiyo tusilipize kisasi. Kwa hiyo sasa, kumbe katika maisha yetu ya kiroho tunapaswa tuendelee kusimama kwa kuyatazama yaliyo juu kule mbinguni, kule Bwana wetu Yesu Kristo aliko, ili huu uhai wetu uliofichwa katika yeye atakapofunuliwa tukapate kutukuzwa pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo inavyotupasa watakatifu. Haleluya. Kumbuka ya kwamba tumejifunza mambo makubwa mawili yanayohusu umuhimu yani kwamba kujifunza neno la Mungu, yani kwamba ziko faida hizo mbili kwamba ni muhimu kwa ajili ya kukua, yani ni muhimu kwa ajili ya kukua kiroho, lakini pia ni muhimu kwa kuwa kiroho. Tumeangalia mambo kama 7 ambayo yanaonyesha sisi kuwa kiroho, na kuwa kiroho ni kuwa katika hali ya ushindi. Unaposoma na kujifunza Biblia unakuwa katika maisha ya ushindi ambayo yanakupeleka wewe katika hali ya kuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Yesu Kristo kupitia Mtume Paulo akisema naye kupitia Roho wake Mtakatifu akasema ya kwamba kama mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ili kuweza kujua ya kwamba ya kale yamepita na yamekuwa mapya, yaani kwamba wewe umekuwa mshindi wa kiroho, kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunapaswa kujiuliza katika maisha yetu. Mambo haya ni kama haya yafuatayo. Je, nina amani ya ndani? Bwana Yesu asifiwe. Kama mambo yamekuwa mapya, una amani ya ndani? Ile amani ya ndani kama ikiwepo, basi ya kale yamepita, yamekuwa mapya, wewe umekuwa kiumbe kipya. Lakini pia ufahamu na utambuzi wa dhambi, lazima uweze kutambua kwamba hii ni dhambi na hii siyo dhambi. Kama huwezi kutofautisha dhambi na siyo dhambi, hiyo ni ajabu, bado hujawa kiumbe kipya. Lakini pia kuhisi upendo wa Mungu, lazima ufili ile love of God, ile presence of God, ile love lazima uweze kuihisi ndani ya maisha yako. Lakini pia jambo jingine, lazima uwe na uwezo wa kushinda dhambi. Yaani kwamba inapotokea ushawishi wa kukupelekea wewe kutenda dhambi, wewe unashinda, wewe umekuwa kiumbe kipya. Lakini pia amani ya kusamehewa, lazima uone kwamba umesamehewa dhambi zako zote. Ulikuwa na mabaya yaliyopita nyakati za nyuma, uliua watu, ulifanya uzinzi, ulifanya uasherati, ulifanya uchafu wa kila namna, lakini ukijiona unapata amani, maana Yesu amekusamehe, umekuwa kiumbe kipya. Lakini pia hamu ya kuunganishwa na Mungu, yaani pale unapofanya maombi, unapotamani kuomba, unapotamani kufunga na kuomba, unapotamani kushiriki ibada, wewe umezaliwa upya. Yaani hichi ni kipimo kidogo tu ambacho nakuambia mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV, ili uweze kujiona kwamba sasa wewe ni kiumbe kipya. Lakini jambo jingine ni kuwajali na kuwapenda wengine, maana upendo ndio mzizi wa Ukristo. Unapokuwa na chuki dhidi ya wengine bado hujazaliwa, lakini unapokuwa na upendo hata kwa maadui zako, wewe umezaliwa upya, wewe ni kiumbe kipya. Lakini shauku ya kumjua Mungu, yaani kusoma neno la Mungu, unapokuwa na shauku kila saa usome maandiko matakatifu, ujifunze Biblia, wewe unakuwa umezaliwa mara ya pili. Lakini pia hamu ya kuwaambia wengine kuhusu Yesu, yaani ya kuwahubiri, kuwashuhudia jinsi Yesu alivyokutendea, nyumba kwa nyumba, au unasafiri huko kwenye bajaji, huko kwenye gari, huko kwenye basi, umekaa na mtu asiyeamini, mweleze habari za Yesu. Hapo utajiona kwamba wewe umezaliwa upya. Lakini kama huna haja kabisa ya kumzungumzia Kristo wako uliyembeba, bado hujazaliwa mara ya pili, bado wewe sio kiumbe kipya. Hivyo hiki ni kipimo kidogo tu ambacho nimekudokeza, pendwa mtazamaji wa Sibuka TV, ili uweze kujipima na kujiona kwamba wewe umezaliwa mara ya pili, wewe umekuwa kiumbe kipya, na ya kale kweli yamepita na yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba tutakapokutana tena tutajifunza juu ya faida ya tatu ya kusoma Biblia. Hivyo usiondoke kwenye TV yako. Kumbuka kipindi hiki kinarushwa leo siku ya Jumatatu na marudio yake ni siku ya Ijumaa saa 6:30 mpaka saa 7:30 ya mchana. Usikose kukifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Na usikose kipindi kijacho kwamba faida ya tatu ya kusoma Biblia. Hii ni nzuri sana, utakuja kufurahi, utakuja kuenjoy na utakwenda kutengeneza hamu na shauku ya kujifunza Biblia. Hivyo usikose kipindi kijacho cha siku ya Jumatatu nyingine ya ijayo ambayo itakuwa ni saa 10:30 mpaka saa 11:30 ya jioni, ili uweze kupokea haya yote yaliyoandaliwa kupitia kanisa lako zuri la EAGT chini ya askofu wetu mkuu Daktari Brown Abel Mwakipesile. Na nitakwenda kumshukuru Mungu wakati tunapokwenda kumalizia. Kumbuka kwamba unaweza kuniandikia maoni yako juu ya kipindi hiki, na tutakwenda kumshukuru Mungu sasa. Baba Mungu, asante kwa sababu ni ya neema ambayo umeifungua kwetu. Mimi na mtazamaji wangu tumeenda kujifunza habari hii ya faida ya kujifunza Biblia Takatifu, na hii ni faida mojawapo ambayo Bwana umeiachilia ndani mwetu ya kwamba tutakwenda kuwa kiroho, yaani tutakwenda kuwa washindi katika hali za kiroho. Baba mwaminifu, ninakuomba wote ukapate kutujalia kuwa na huo ushindi wa kiroho, kuwa kiroho, ili ewe Bwana wewe ukapate kutukuzwa ndani ya maisha yetu, tukiishinda dhambi, tukimshinda shetani, Tukimshinda na mambo yake yote na hila zake zote tukizishinda na kuzivuka Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe umeenda kutenda haya yote Mungu, kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Baba, tumeomba haya yote na kuamini. Basi mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV, Mungu akubariki hata tutakapoonana tena wakati mwingine. Asante na uwe na wakati mzuri. Amen.